Tunashukuru sana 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 Watanzania kwa kushirikiana nasi katika kufuatilia vipindi mbalimbali vya ITV ikiwemo maonyesho ya Nane Nane. Kwa kweli maonyesho ya Nane Nane ya mwaka huu yamekuwa ni maonyesho ya kihistoria. Sisi World Vision Tanzania tunajivunia kwa sababu gani? Tuko na wakulima hapa, tuko na wale watu ambao ni beneficiary, watu waliokuwa wamelengwa kufikiwa kwa ajili ya mafunzo, kwa ajili ya kuwezeshwa. Leo hii baadhi yao wana viwanda vidogo vidogo kwa kusaidiana na SIDO, lakini baadhi yao wanafanya shughuli mbalimbali za maendeleo. Lakini haya yote yalitokana na kwa ushirikiano wa karibu sana na serikali yetu, kwa sababu baadhi ya watu tunaofanya nao kazi huko vijijini katika mikoa 18 ya Tanzania ni pamoja na viongozi wa idara mbalimbali za serikali, idara ya ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii. Kwa hiyo utakaowaona baada ya hapa ni wale watu ambao wameweza kukamata masomo vizuri wakaelewa, na hii ilitokana na mafunzo maalum ya kubadilisha mtazamo wa fikra, tunaita mtazamo chanya, ambapo mtu anafundishwa masomo matano. Moja ni kujijua yeye ni nani, ambayo wanaita ni identity. La pili kuwa na maono ambayo wanaita ni vision. Lakini jambo la tatu kuwa na huruma na watu wengine wenye walio wahitaji, kwa sababu baadhi yao hapa sasa hivi wanatoa ufadhili kwa baadhi ya watoto wenye shida mbalimbali kule vijijini. Lakini jambo la nne ni mahusiano mema pamoja na wenzako unaoishi nao katika jamii na unaofanya nao kazi. Na jingine la tano ni swala zima la imani katika matendo. Wengi wao hawa, sisi kama shirika la World Vision tunachofanya tunaleta maarifa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajikwamua kutoka kwenye hali ngumu ya maisha ili kuweza kuzifikia ndoto zao.
Mkurugenzi, labda kabla ya kufika kule, lakini kwenye macho yangu ninashuhudia kabisa kuna kilimo bora, lakini lishe bora, lakini sana sana nimekuta kuna maisha bora kulingana na bana zetu zilizoko hapa. Hili likoje? Karibu.
Hili limekaa vizuri kwa sababu sisi tunaamini kabisa kwamba mtu anapolima, kama nilivyotangulia kusema, shirika letu ni shirika la Kikristo. Sisi tunajua kabisa kazi ya kwanza aliyopewa mwanadamu ni kulima. Kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2, Mungu alipoumba mbingu na nchi, hakuwepo mwanadamu ambaye angeliweza kufanya kazi, na ndipo alipotuumba kwa mfano wake na kwa sura yake ili tulime na kutunza. Kwa hiyo ni wajibu wetu, kilimo ni uhai, na bila chakula hatuwezi kufanya jambo lolote lile. Na kwa sababu hiyo tunapokuwa na kilimo bora, na sasa hivi tumeongeza kilimo biashara, mwanadamu anakuwa na lishe bora. Hatukomei tu kwenye kilimo. Ndio maana hapa kuna eneo maalum linaloelekeza vyakula kuanzia vya wanga, vya protini, vya madini mbalimbali vimewekwa pale kwa ngazi mbalimbali ili kumfundisha huyu mkulima kwamba pamoja na kwamba analima na anapata chakula, basi lazima ajue masuala ya afya na lishe. Na mimi nakwambia nimekuwa nikishirikiana na Wizara ya Afya katika kuhakikisha kwamba tuna viongozi wa kidini wanasimama katika zamu yao kuhakikisha kwamba watu wanajua nini maana ya lishe, afya na lishe. Mtu anapokuwa ana afya bora, yani ana mwili wake uko sawa sawa, anaweza akafanya kazi kwa bidii, akafanya kazi kwa tija. Hata kwenye maandiko sisi tunaambiwa mtu mmoja alimwandikia barua anamwambia mzee Gayo kwamba afya yako ifanikiwavyo na roho yako nayo ifanikiwe. Kwa hiyo afya na mafanikio vinaenda pamoja, viachani. Kwa hiyo kilimo bora, lishe bora, maisha bora.
Kwenye hili banda la maonyesho la shirika la World Vision Tanzania, ambapo tumekuja na wanufaika wa miradi yetu ya kilimo na ujasiriamali kutoka kwenye kanda mbalimbali ambazo shirika la World Vision linafanya kazi Tanzania. World Vision hatuishii kwenye kuwafundisha wakulima kwenye uzalishaji na usindikaji, lakini tunaenda mbali zaidi na kuunganisha na wadau wa masoko. Na hapa ambapo unakuja kuona ni miongoni mwa njia ambayo tunaitumia kuwaunganisha wakulima au wazalishaji na wadau wa masoko. Hivyo kwa kupitia Nane Nane wakulima wanakuwa na nafasi ya kuweza kujua mahitaji ya bidhaa zao zikoje, bei za kuuzia na vile vile kujiunganisha na wadau mbalimbali.
Nimeleta bidhaa ya asali ya aina mbili. Hii ni asali tamu kutoka Singida inatoka kwenye miti ya miombo na mdalambwe. Lakini kuna asali chungu hii hapa inatoka Arusha, inatoka kwenye miti ya migonga chuma. Ni chungu lakini pia ni tiba, kwa sababu tunaamini kuwa ni tiba kwa sababu inakuwa chungu. Lakini hata hii tamu ni chakula na inasaidia magonjwa mengi na inaweka nguvu na joto mwilini. Hivyo kutokana na mkusanyiko wa maua mengi tunaamini kabisa kuwa asali ni tiba.
Tunawashukuru sana shirika hili kwa sababu wamekuja Wamekuja kuondoa umaskini miongoni mwa jamii yetu. Mimi ni mwakilishi wa kikundi cha Matumaini. Hapa nilipo nina bidhaa ya mafuta ambayo imetokana na alizeti. Ninamshukuru Mungu kwa sababu bidhaa hii imeweza kutuondoa mahali pale tulipokuwa mwanzoni na sasa tupo hatua fulani kiuchumi. Lakini tuna maharage aina ya Jessica. Maharage haya yana vinilishe, yana zinki pia madini ya chuma. Ni mazuri sana kwa lishe ya mtoto mdogo ambaye pengine anaendelea kukua ili kuondokana na adha ya udumavu. Kuna maharage haya hapa, maharage aina ya maini. Maharage haya ni matamu sana, ni mazuri kwa chakula, lakini yana soko kubwa kwa ajili ya kujipatia kipato. Lakini pili, tuna maharage haya mekundu. Maharage haya ni mazuri, yanaiva haraka, lakini kama sisi wazalishaji kwa ajili ya chakula yanazaa sana. Kwa maana hiyo tunajipatia faida kutokana na bidhaa hii.
Napenda kuwapongeza na kuwapa asante shirika la World Vision, na tunawakaribisha kwenye bidhaa zetu. Sisi tunapatikana Tanga Mkinga. Kwenye huu unga kuna namba zetu za simu, mtakapotupigia wateja mtatupata. Kiwanda ni kikubwa na kina uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani 10 kwa siku.
Karibu kwenye banda la shirika la World Vision Tanzania, ambapo tunajikita kuzalisha miche ya parachichi kama mnavyoiona. Pia si kuzalisha tu miche ya parachichi, hata kuandaa process nzima ya kilimo cha parachichi kama hivi. Pia hii ni miche ya parachichi ambayo ni aina ya hasi. Aina ya hasi ambayo yenyewe baada ya kupanda inakaa miaka 3 ndipo inaanza kuzaa. Utofauti wa miche yetu ni kwamba imeboreshwa, ambayo yenyewe inakaa miaka 3 na kupata matunda ya kutosha vizuri kabisa. Pia nje ya kuwa na miche ya parachichi, tumejikita pia kuzalisha product ya mafuta ambayo mafuta yenyewe yanatumika kupikia na kujipaka pia. Yana uwezo wa kuondoa ukurutu, mba, muwasho, na kuongeza vitamin pia ukiyatumia kwa kuyala.
Shirika limetudhamini, limetupa mafunzo juu ya swala zima la ujasiriamali, na hapa unapoona ni product ambazo tumezitengeneza sisi wenyewe. Tuna sabuni ya kufulia, sabuni ya kuogea, jiki ya kutoa madoa sugu. Mafunzo haya tumepatiwa na Tangasido, lakini wadhamini wetu ni shirika la World Vision, na kwa sasa tunashukuru shirika la World Vision, tunaweza kujikimu, kujiongezea kipato chetu kwa njia ya kutengeneza product zetu hivi. Hivi hapa tunawashukuru na tunawaomba waendelee kuwa na moyo huo huo ili tuweze kufikia walengwa wengine ambao hawajafikia mafunzo haya. Asanteni sana.
Sisi kama Vision Fund tuko tayari kuwahudumia wajasiriamali wa aina zote. Mikopo yetu ni nafuu, mikopo yenye riba nafuu, masharti ni ya kawaida kabisa ambayo kila mmoja anaweza kuyamudu. Tunawakaribisha sana. Kwa hapa Mbeya, ofisi zetu ziko Block T, jirani na kanisa la KKT. Tunawakaribisha wote na tuko tayari kuwahudumia.
Mimi ni mnufaika ambaye nimewezeshwa na shirika la World Vision. Kwenye kikundi chetu tunajishughulisha na ufugaji wa kuku aina ya Saso, ambao mwanzo tuliwezeshwa na shirika la World Vision, tukapewa vifaranga, tukawafuga wakawa wakubwa, baadaye tukajiendeleza zaidi, tukanunua mashine kwa ajili ya kutotoesha vifaranga, ambao saizi tunatotesha vifaranga wenyewe na tunafuga kuku wetu wanakuwa wakubwa mpaka tunawauza.
World Vision imetukusanya, ndani ya kutukusanya imefanya tuonekane tunaleta vitu vya mtazamo chanya tulivyovipata kutoka kijijini na mpaka sasa tunavyofanya. Mimi napanda samaki aina ya sato na kambale na ninafugia kijiji cha Kianga. Mpaka sasa nipo Nane Nane kwa ajili ya maonyesho. World Vision ndio iliyotuwezesha mpaka kufika mahali hapa mpaka hivi sasa ninavyozungumza, na nilikuwa nimeleta samaki chache, zingine zipo nyumbani na ndani ya hizo chache nimeshauza. Nashukuru sana.
Mazingira bora, uchumi imara kwa ustawi wa mtoto.